Omar Abdallah Adam ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma wa Zanzibari. Kama tulivyosikia kupata taarifa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu kifo cha Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi kwamba amefariki dunia. Kwa mujibu wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni wa Zanzibar, kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2015, baraza linatoa taarifa rasmi kwa umma kwamba linazuia shughuli zote za sanaa na burudani katika visiwa vya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, katika kumbi, katika mitaa, katika hoteli na katika maeneo ya baa. Kwa tangazo hili, tunawaomba wananchi wote wa Zanzibar watoe ushirikiano katika wakati huu mgumu ili tuweze kuwafariji wafiwa na Watanzania wote. Kwa ajili hiyo, tunaziomba kamati za ulinzi na usalama za shehia, za wilaya na mkoa watupe mashirikiano katika hili. Kwa mujibu wa utamaduni wetu, mila zetu, silka na desturi zetu wa Zanzibar, tuna tabia ya kushirikiana. Katika hili tunawaomba Wazanzibari wote watulie na wasikilize namna viongozi wetu watakapotupa miongozo yao. Cha msingi ambacho tutakusisitiza hapa, shughuli tunazozizuia ni burudani na sio zile akdi. Zile akdi zinaweza kufanyika kama taratibu za kawaida misikitini na dua za kuwaombea viongozi mbalimbali walioko duniani na waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo utaratibu wetu tuliouzoea tunaomba tutekeleze kwa hali na mali, sote ni wamoja, hasa katika wakati huu mgumu wa msiba. Tunapaswa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Iwapo kuna mwananchi atakiuka hilo agizo lenu,
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2015 ambayo inalinda mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari, linapotokea jambo kama hili tunapaswa kupeana taarifa, lakini kwa sababu ni swala la kitaifa, kuna taratibu zitakachukuliwa hatua. Kwa mujibu wa sheria, mtu atakayekiuka agizo hili maana yake anapaswa kwenda jela kwa muda wa miezi 6 ama kulipa faini ya shilingi milioni 1 ama vyote viwili kwa mujibu itakavyoonekana inafaa. Hatutarajii kwa hili Wazanzibari kufikia huko. Mara zote tumekuwa tunaambizana, tunasikilizana na tunakubaliana na hatujafikia katika hilo. Ila ni matumaini yangu kwamba kamati za ulinzi na usalama zimejipanga katika hili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama tunavyotarajia.
na mmeandaa utaratibu wowote wa kupita katika maeneo mbalimbali ili kuangalia kama wananchi wamefuata ile agizo?
Asante sana. Kwa sasa tayari tumeshajipanga na kwa siku zote 7 za maombolezo tutakuwa tunafanya doria katika maeneo yote, lakini pia la msingi kwamba tunaomba kupata mashirikiano ya wananchi wote kwa kutumia namba zetu za simu za Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni ambayo ni Zantel ya 7 47 35 46 ili kuweza kutoa msaada wa haraka na unaostahiki.
Kwa mujibu wa taarifa hii, kuna wale ambao wapo majumbani mwao wanaweka mziki wao tu ndani ya kawaida. Je, hili kwa upande wao likoje?
Kwa mujibu wa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaposema maombolezo maana yake kila mmoja katika Tanzania anafahamu. Hatuna haja ya kuingia ndani ya majumba ya watu. Kila mmoja anafahamu kilichotokea na anapaswa kuzingatia kama ingekuwa yeye ndo limemtokea hili. Kwa hiyo tunachosisitiza na tunachowaomba Wazanzibari tushirikiane katika wakati huu mgumu wa msiba na Watanzania kwa ujumla.
Wale labda walioweza kulipia kwa upande wa maholi, utaratibu ukoje?
Asante sana. Kwa mujibu wa sheria na taratibu, inapotokea mambo kama haya, kama tumeakhirisha serikali na ulishalipa kibali cha Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, unatakiwa urejeshewe pesa zako. Na kwa yule ambaye alishalipa holi, wanatakiwa kufanya mazungumzo na mwenye holi kwa maana ya kupewa siku nyingine ya kufanya shughuli yake, ama kama itaakhirika basi iwe ndio imeakhirika na arejeshewe haki yake kwa mujibu wa utaratibu. Si busara kuchukua haki ya mtu wakati shughuli zimeakhirika kuendelea kunyang'anyiana. Lakini pia ni busara kwa wakati huu kufanya mazungumzo katika kuhakikisha kwamba swala hili linamalizika bila matatizo wala wasiwasi. Asanteni sana, nawatakia kila laheri.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.